Wanachama wote wa UDA mahali popote walipo, asanteni sana kwa kura zenu na kwa ushirika wenu. Nataka pia nichukue nafasi hii niwashukuru wale waliokuja wakaungana na sisi, watu kutoka vyama zingine. Kwa niaba yetu tena nataka niwaambie wale wote wa Ford Kenya, wa ANC, wa Chap Chap, wa kutoka chama zingine zote, I will not mention all of them, tuwaambie asante sana kwa kutuunga mkono ndio tuweze kupata huu ushindi. Tumefika hapa na huu mkutano malengo yake ni matatu, sio yale mnajua hapo, tutaenda hapo baadaye. Tumekuja hapa tuwe na huu mkutano ili mimi niwapatie taarifa ya vile mambo yalivyo kwa ile manifesto tulitengeneza, mambo yamefika wapi. Hiyo ni jambo la kwanza, because I owe it to you to give you an account of where the implementation of our manifesto imefikia. Jambo la pili, tumeitana hapa tuwe na mkutano wa chama, tuweze kupanga chama yetu na tukubaliane vile chama itaenda mbele na vile tutashirikisha Wakenya zaidi katika mambo ya chama yetu ya UDA. Na jambo la tatu, tumekuja hapa kupanga vile chama yetu ya UDA, kwa sababu chama sio ya wale sisi tumeketi hapa, chama ni ya wenyewe, na wenyewe mnawajua. Wenyewe ndio wale walitupigia kura, watu milioni 7.5. Tunataka tukubaliane vile chama hii ambayo ni chama tumepatiwa kwa heshima kubwa tuweze kuiendesha kwa niaba ya wale, vile tunaweza kuunganisha chama hii na wenyewe, na wenyewe wachukue nafasi ya kuamua mambo ya uongozi wa chama kutoka ward kwenda kwa constituency, kwenda kwa county, na vile vile tutakuja tuwe na mkutano kama huu, tuwe na uchaguzi wa chama wa kitaifa, ndio ijulikane nani ako na nafasi gani, na iwe imeamuliwa sio na mimi, sio na Riggy G, sio na wadosi hapa, lakini na wenye chama wenyewe. That is why we are here. Tunaelewana jameni? Tuko hapa mambo matatu. Mimi nitawapatia account ya vile mambo yalivyo katika kuendesha mambo ya manifesto, kwa sababu tumechaguliwa kwa sababu ya manifesto ambayo tuliuzia Wakenya. Alafu tumekutana hapa kupanga mambo ya chama yetu. Alafu tutakubaliana vile tutakuwa na uchaguzi, wenye chama waamue uongozi wa chama. Three things. Na nasema hivyo kwa sababu katika ukumbi huu ndio nilitangazwa nikawa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na katika ule uchaguzi ambayo tumewaambia Wakenya shukrani nyingi, na tumekubaliana ya kwamba tutasonga mbele tukiwa pamoja. Katika huo uchaguzi ulikuwa ni uchaguzi wa maana sana, na ulikuwa na uchaguzi wa kipekee, aina ya kipekee katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ilikuwa ni uchaguzi wa Kenya walizungumza in an unequivocable manner. The people of Kenya spoke in the last election, and they said they wanted an election that is free of ethnicity. The people of Kenya, secondly, said they wanted an election that is free of violence. And number three, they said they wanted an election that is determined by the people in a democratic manner. Haya ndio mambo matatu ambayo yalitokea ama yalidhihirika kwa uchaguzi uliofanyika. Jambo la kwanza, wananchi wenyewe waliamua ya kwamba hawataki tena siasa ya Kenya iwe ni siasa inaendeshwa kwa misingi ya ukabila.
Ndio sababu mimi nilichaguliwa na watu wa jamii zote katika taifa letu la Kenya. Watu walionipigia kura wa jamii zingine wanazidi wale walionipigia kura wa kutoka jamii yangu. Hiyo ndio statement ya watu wa Kenya. Na Wakenya walisema wamechoka na siasa ya ukabila, wanataka siasa ya sera. Na ndio walichagua kwa sababu ya sera yetu, sio kwa sababu ya kabila ambazo tunatoka. Mnajua wale tulikuwa tunashindana na wao wakati huo walikuwa wanatuambia ya kwamba hatuwezi kushinda kwa sababu jamii hii na jamii hii na jamii ile itaungana. Lakini Wakenya waliungana na wakashinda ukabila. Jambo la pili, Wakenya waliamua ya kwamba tutakuwa na uchaguzi wa amani. Na ndio sababu hiyo, hata mbali na yale mambo yaliyotokea katika ukumbi huu, fujo ililetwa hapa, kisirani ililetwa hapa, lakini Wakenya na IEBC walisimama mahali ya ukweli na uchaguzi ukatangazwa ukawa ni wa huru na haki. Pale IEBC walituweka mahali pazuri sana, kwa sababu for the first time we had a public portal where any Kenyan could follow the elections from the comfort of their homes. It was not possible to change the results of that election. Na jambo la tatu, Wakenya waliamua wao ndio kusema. Tuliambiwa ya kwamba kuna kitu inaitwa system. Tukaambiwa kuna ingine inaitwa deep state. Si tuliambiwa hiyo maneno yote? Lakini Wakenya ni nani? Si Wakenya ndio walikuwa wakusema? Tulishinda deep state, tukashinda system, tukashinda ile ingine sijui nini. At machinery. Hiyo yote. So katika hiyo uchaguzi, the people of Kenya spoke loudly that it is them who decide the leadership of their country. It is not the system, it is not the deep state. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tumesimama katika ukumbi huu leo ili Wakenya wajue ya kwamba yale mambo walituambia tulisikia. We heard the people of Kenya loudly that they do not want politics based on ethnicity, that they want a peaceful country, and that they want a democratic country. And that is why we are sitting here as UDA today to lay the firm foundation for a democratic party that is a national party and that will get rid of the politics of ethnicity, a party that will be built on the solid foundation of a program, an agenda, and a manifesto that shortly I am going to explain to you mahali tumefika na hiyo manifesto yetu. So, let me start with the first assignment that I have before you. This party does not belong to me. I am just the leader. The party belongs to you and to the millions of supporters of this party in every part of the country. And as a leader, I must give you a report of what the government you elected has done over the last 1 year. We agreed on 5 areas. Tulikubaliana mambo ya kilimo katika manifesto yetu. Tukakubaliana mambo ya universal health coverage. Tukakubaliana mambo ya housing. Tukakubaliana mambo ya MSME. Tukakubaliana mambo ya digital super highway. Haya ndio mambo matano ambayo yana underpin ile manifesto yetu ambayo tulichaguliwa na Wakenya, tuliwauzia Wakenya. Katika mambo ya kilimo, hapo ndio matatizo ya gharama ya maisha yalipo. Na mnakumbuka wakati tulikuja mashinani, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutabadilisha msingi wa kilimo ili tuhakikishe ya kwamba tunawasaidia wakulima watuzalishie chakula ya kutosha, ndio tupunguze gharama ya chakula, tukipunguza gharama ya maisha. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo katika nafasi yetu ya kwanza ndio tumeenda pale tukasema njia ya kwanza ya kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya maisha Ni kuenda kutafuta namna ya kumsaidia mkulima azalishe chakula zaidi, na ndio sababu tumepunguza gharama ya mbolea, tunashughulikia gharama ya mbegu. Sasa hivi tukiongea, mbali na kupunguza gharama ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500, saa hizi tunashughulikia gharama ya mbegu zingine, cotton seed, sunflower and others, so that we can begin the journey to reduce the cost of living, because it is the pragmatic way kupunguza gharama ya maisha. Sehemu ingine tumekubaliana katika budget, tumepitisha ya kwamba tutakuwa tunaagiza yellow maize duty free, na tumekubaliana na wizara ya kwamba tunataka kupunguza gharama ya chakula ya mifugo yetu. Vile vile gharama ya mifugo ya nyama, gharama ya chakula ya ng'ombe ya maziwa, gharama ya mifugo yale mengine ikiwemo kuku na zile zingine. Wafugaji wa kuku kama mimi na wengine tunataka hiyo gharama ikuje chini, ndio tuweze tuhakikishe ya kwamba tunapunguza ama tunaongeza mapato ya wakulima, na vile vile tuwapatie uwezo wa kuzalisha chakula zaidi, maziwa zaidi na yale mambo mengine zaidi. Haya ni mambo tayari tumeyapitisha katika bunge na saa hizi tunayatekeleza. Jambo la pili, tulikubaliana ya kwamba tutapanga mambo ya ajira, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba katika kila familia haikosekani watoto wawili watatu wamemaliza shule na hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango maalum, deliberate, intentional, kwa sababu pale mbele kama taifa hatujawahi kuwa na mpango wa kuzalisha nafasi ya ajira. That is why this time, for the first time, we have a comprehensive program on how to create jobs deliberately and intentionally. Na tuko na mambo manne ambayo tunafanya kuzalisha nafasi ya ajira katika taifa letu. Ya kwanza, niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango wa housing, kwa sababu housing imetambulika duniani kote kwamba ndio mahali ambapo panaweza kuzalishwa nafasi ya ajira nyingi kuliko sekta zingine. Sababu hiyo ndio tulikuwa na mpango, tukaweka katika sheria, tukatengeneza housing fund. Mimi nafurahi ya kwamba leo tuko na uwezo, na nilitangaza juzi wakati nilitembea pale Mukuru ya kwamba in the last one year tumeanzisha ujenzi wa manyumba 70,000 tayari, na nikiongea na nyinyi zaidi ya vijana 150,000, 150,000 nirudie, tayari wako kazini. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba 200,000 kila mwaka ili tuhakikishe ya kwamba tunapata ajira katika sekta hiyo ya housing. That is our first plan in our commitment to create jobs. Jambo la pili katika hiyo sekta, tumekubaliana ya kwamba kutumia digital super highway ambayo ni sehemu ingine ya manifesto yetu. Saa hizi tunaendelea na kusambaza mambo ya fiber optic iende kwa katika kila ward. Hawa wabunge wetu tayari